Namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili. Mwenyezi Mungu aliteremshia kitabu. Kitabu akakifanya kwamba ni uongofu na ni huruma kwa wale waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqa'il la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bih. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume aliyetabiri akabaini akasema, hatoamini mmoja wenu mpaka afate yale nilokuja nayo, ndio ya muongoze, ndio muongozo wake. Ye na alize na sahabaze na Waislamu wote wa baada yake mpaka siku ya Kiyama. Naanza kuingilia baadhi ya hadithi. Subhanallah. Hadithi ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hadithi ya sahaba wa Mtume anaitwa Saad ibn Abi Waqqas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Anasemaje? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ya'ti zaman khayru amwali nnas yakuna alghanam yattabi'u biha ila ash-sha'b min shi'ab wa mawdu' qatra. Utafikia wakati wa Islam, aina za mali duniani ni mengi. Tuko na makontwari ya madhahabu, mamaduka ya kuuza maesanse, manguo. Hizi mali zote wanatajirika kwao watu. Hiyo wakati mali bora ya mtu itakuwa ni alghanam, mifugo, mbuzi na kondoo na ng'ombe. Yule mwenye nazo ataona dunia imechakarika, unamwambia huyu asikii, mke unamwambia asikii, mwanao unamwambia asikii. Majumbani mwenu amoni kama hizi zama zinaonekana leo, wenye kutupinga wengi wake zetu, watoto zetu. Tizameni sura, ukishapingwa na mwanao anampinga Mungu, mke wako naye akishakupinga unataka nani mwingine akuamini? Hapo watu watachukua mamotokari na vitu vyote aviache, achukue wanyama wake akimbie nao kwenye shiab, katika zile njia ziko baina ya milima miwili. Ni njia ngumu kwa kuipita, mlima huku na mlima pale, maachanio ya milima miwili ndio shiab. Mtu ende akaikee kule na wanyama wake, awe anakunywa maziwa, anawafuga wanyama wake, anamwabudu Mola wake mpaka kiama kimjie, au mauti mkute kule. Zile zama Waislamu tunaanza kuziingilia. Tizameni, ameeleza mengi Imam Bukhari katika kitabu Al-Fitan, mlango wa mambo ya mitihani. Fitan ni mitihani ya kuwapoteza watu na dini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilikuwa kama ni miezi miwili ilipita, tunaenda kumzika maiti kule Mbanda. Islamu umoja, Mwenyezi Mungu amuongezee imani.
Anekaa pale kwenye kaburi, unajua makaburi yako na maalama, wanaandika pale Mwashiti Mwashamba né 1948 décédé 1700. Ukienda kukaburi za Wanasara wameandika pale Michel Ngenda Kuri, wamekeka msalaba kwa wanamkokobea msalaba juu ya kaburi, alafu wanaandika mle mle msalaba Michel Ngenda Kumana décédé, wanamalizia kutini kumsalaba. Msalaba huko hivi wanaandika hapa hivi na huku na huku na hapa. Na Waislamu nao leo maporte savo mjini hakuna, mabati yote ya kutengeneza kubebea sabuni yote yameisha baranda. Wanachukua bati la namna nzuri na rangi nyekundu ya mafuta isiyovutika, wanaandika Mwashamba sijui Mwasiti né 1952 décédé 2014. Hii ndio kaburi ya marehemu mama, ni Mwashamba kweli, kisha kuwa shamba na yeye izina niro muntu chamo cha Warundi Mwasiti watakusuta kweli. Anekaa pale ule jamaa akuikaa kwa nia ya shari, nia ya kheri, iko anyonya wale majani pale juu ya kaburi pale, ananyoanyoa, yuko anakaa hivi. Nikakumbuka hii hadithi nimekusomeeni, nataka kusomeeni. Yaati zaman yamuru rajulu ila qabri, utakuja wakati mtu anapita kaburini, kaburi ya zamani ya miaka na miaka, yatamarrak fi, anajigusa kwa kaburi kama vile mna vile kuku anajikoka katika mchanga, kuku na bweha huwa anajigaragaza kumchanga hivi, na mtu atapita kaburi ya zamani ajigaragaze hivi juu ya kaburi. Wallahi ma indahu daini, hana deni la mtu kama ndio linamuongaisha au nini, ni shida tu anayo, anatamani ningelikuwa mimi ndio mwenye hii kaburi. Leo paka watu wanafiwa Waislamu, alili maiti, anaona huyu amemaliza lwake, ingekuwa hata mimi kwa fitna niko nazo. Ndio zile nyakati za shari hizi. Atapitia mtu kaburi ya zamani, ajigaragaze juu ya kaburi, aseme ningekuwa mimi ndio mwenye kaburi maskini, na hana deni wala nini, isipokuwa shida za duniani zimemkabili. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda Allahumma an khulafai rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudhillin wala fatin wala maftunin wala mubaddilin wala mughayirin ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma damir a'da al-islam wa a'da al-muslimin. Allahumma mazzikum kulla mumazzaq. Allahumma irfa anhum afiyatak. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum innaka ala dhalika laqadir. Rabbana Allahumma ij'alna i'tizal 'inda fasadi az-zaman wa 'inda fasadi an-nas ya rabbal alamin. Allahumma ansurna min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ij'alna mimman taraka ظواهر الإثم وباطنها يا رب العالمين إنك على ذلك لقدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis sala.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي قدما.
أسعد القنديل واشعل.